Kalaita, mkazi wa Kondoa Kilosa. Siku ile ambaye Jumanne mimi ndo nachunga ng'ombe, nienda kuchunga ng'ombe huko mpaka imefika muda ya saa 9, kaja kunyosha walivyo ng'ombe walivyotumbukia kwenye maji kwenye korongo, kasikia naniliu KKT, sijui KKT wale ndo wanachukua ng'ombe, wanaswaga ng'ombe, wanapeleka. Kwa mfano kaambia ng'ombe mnapeleka wapi huku? Wakawa wananikimbiza. Kaambia ng'ombe mnapeleka wapi? Na mimi nikaenda mbele kutinga kule. Walivyonipiga risasi hapo na mimi kalala hapo, sijaelewa hata na niko wapi, nimekuja kustuka huko hospitalini.
Katika kijiji cha Ironga, kata ya Chanzuru, ni wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Huyu kijana mmoja anaitwa Kombeti Kalaita, umri wake ni miaka 22, ni mfugaji mkazi wa eneo la Kondoa, wilaya ya Kilosa. Yeye alipata majeraha, alijeruhiwa kwenye sehemu za mwili wake na kitu kinachodhaniwa kuwa ni risasi za gololi, na kimsingi alijeruhiwa na watu ambao wanadhaniwa kuwa ni walinzi, waliokuwa walinzi wa shamba, na walinzi walikuwa wanajihami ili wasidhurike baada ya kundi la wafugaji kuwavamia na kuwazingira kutaka kukomboa mifugo iliyokuwa imekamatwa wakati inalisha mazao. Kwa hiyo kwenye tukio hilo mtu mmoja aliweza kukamatwa ambaye alikuwa na silaha, alikamatwa na kuzuiliwa kwa ajili ya uchunguzi. Na huyu majeruhi alifikishwa hospitalini, ametibiwa, saizi ameruhusiwa, anaendelea kuuguza majeraha yake. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni upelelezi wa jalada hilo kukamilika, ukizingatia kwamba kesi zetu za polisi zina walaji wengi, miongoni mwa walaji wetu ni ofisi ya mashtaka. Kwa hiyo ili kupeleka kule lazima uwe umekamilisha. Kwa hiyo kwa sasa tunakamilisha mambo kadhaa ambayo yamebakia, ili baada ya hapo tuweze kuwashirikisha wenzetu waweze kutoa maamuzi nini ambacho kitaendelea baada ya kuwa tumekamilisha upelelezi.
Pengine majina na kampuni aliyotokea huyo ambaye anashikiliwa kwa sasa, majina yake kama tunaweza tukayapata.
Nimetoa jina la huyo aliyepata madhara kwamba ni Kombeti Kalaita, ana miaka 22. Lakini kwa hao wengine majina yao kwa sababu bado wako chini ya uchunguzi, na wewe umesema limehusisha risasi na walikuwa zaidi ya mmoja pale. Kwa hiyo ni vizuri tukareserve kwanza majina yao kwa ajili ya usalama, lakini pia na kwa ajili ya shughuli za ukusanyaji wa ushahidi vizuri.
Kama alikuwa ni mlinzi, alikuwa ni wa kampuni ipi?
Kampuni ya Suma.
Suma.
Suma, Suma, Suma.
Suma.
Ndio.
Lakini pengine kamanda, wito wa jeshi la polisi katika kutochukua sheria mkononi, pengine hata kama ni mlinzi, kama ni kujihami sawa, lakini wako baadhi ya watu ambao wanajichukulia sheria mkononi, wanafanya uhalifu na mambo mengine kama hayo. Kama huyu mfugaji yeye pia hakutakiwa kuchunga au kulisha mifugo kwenye mashamba, lakini hata huyu mlinzi pengine yawezekana hakustahili kufanya hilo ambalo alifanya. Wito wako kwa Tanzania, kwa watu wa Morogoro?
Hapa wito hapa ni utoe kwa wananchi kuheshimu vyombo vya dola. Pale unapoona askari amekamata kitu chako na anakipeleka sehemu ambapo ni salama, fuata taratibu, fuata sheria. Kwa hao unaosema ni kwamba hawa ng'ombe mifugo imelisha mazao, amezikamata anazipeleka sehemu salama. Kwa hiyo kulikuwa hakuna sababu ya wao kutumia silaha za jadi kutaka kuwazuru askari ili kukomboa mifugo. Kumbe wangeweza kufika kwenye vituo vya polisi na wenyewe wakatoa malalamiko yao wakasikilizwa. Na baada ya kusikilizwa maamuzi yangeweza kutoka maamuzi ya haki. Kwa hiyo ni kweli wananchi waambiwe wasichukue sheria mkononi au kutaka kupambana na vyombo vya dola ambavyo vingi vyao kwenye shughuli zao wanaambatana na silaha kwa ajili ya kujilinda.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2. Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.